Majibu ya Zuchu kutokana na kile ambacho shabiki yake kindakindaki ameweza kuyasema ni kuhusiana na kile ambacho Diamond alikizungumza siku ya juzi wakati anazungumzia kuhusiana na interview, lakini na moja kati ya swali ambalo aliweza kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake na Zuchu, ujauzito na vitu vingi sana, na alijibu kwamba yeye hawezi kumwacha Zuchu kwa sababu amehaso, mvumilivu na vitu kama hivi hapo. Sasa kulikuwa kuna picha alikuwa ameweza kuziposti Zuchu, picha kadhaa kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram huko, lakini kulikuwa kuna moja kati ya shabiki yake aliweza kucomment na akasema hivi: kusema kweli Zuchu ni mvumilivu sana dada yangu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kuendelea kuigwa kwa watu ambao wamekuwa wakionyesha upendo kwa mwanaume wao. Wewe ulikuwa unaweza kuondoka kwa Diamond Platnumz na ukatafuta mwanaume mwingine, lakini ni kwa sababu moyo ukishaamua kumpenda mtu hauwezi kutoka pale kirahisi sana. Najua una changamoto nyingi sana unazipitia. Nafahamu una changamoto ya ustaa wa mwanaume ambaye uko naye, kwa sababu kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama Diamond. Lakini pia familia ya Diamond inaonekana dhahiri haiko pamoja na wewe. Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kinaumiza wanawake wengi sana, wanakipitia hasa kumpenda mtu ambaye mmeshapendana kwa muda mrefu, alafu mwisho wa siku familia inakuja kutaka nyinyi mtengane. Mimi nakuombea muweze kutimiza malengo yenu. Asante. Na imani comment hii utaipita nayo. Sasa aliweza kumaliza hivyo ni bibie huyu alikuwa anaitwa Fires, ambaye of course ameweza kucomment katika uwanja wa comment pale ambapo Zuchu aliweza kuposti baadhi ya picha zake akiwa amependeza sana. Sasa Zuchu hakutaka kukalia kimya kwa hichi ambacho kimeweza kutokea. Aliweza kucomment naye pia akaweka mikono tu ya emoji kushukuru, lakini pia akasema dua zenu ni muhimu sana, niombeeni, na hizi ndizo changamoto wanawake wengi tunazipitia. Yeye pia aliandika hivyo. So Zuchu ameweza kudhihirisha kile ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumza kwamba kuna mambo mengi anayapitia kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, licha ya kuweza kumsikia mama yake Bi Khadija Kopa kwamba yeye anachojua kwamba kule ni ukweni kwao na ataendelea kuwaheshimu, lakini mambo mengine pia yataendelea kama kawaida. Tunaona mara kadhaa Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa watu ambao anasapoti sana kwa upande wa kina Zuchu huko na kila kitu kinakuwa fresh. So mimi nimeamua nikusogezea hii hapa comment ambayo Zuchu ameweza kuijibu kiustaarabu sana, na akaomba watu waendelee kumwombea ili aweze kufanikisha yale ambayo ameyapanga katika akili yake. Na yeye mwenyewe pia amethibitisha kwamba wanawake wengi wanapitia changamoto ambayo yeye pia anaipitia. Nini comment yako kwenye hichi ambacho Zuchu amekizungumza?